Praise the living God. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sasa neno la Mungu linasema pakawa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Yeye hakuwa Mwibrania ama hakuwa Myahudi, na akawa amejikaza katika kutenda mema. Alipoona yale mazuri vile ambavyo yanapendeza, yeye aliendelea katika mazuri, na akawa ni mtu ambaye Biblia inamuita mtaua ama mtu ambaye alikuwa ni mtakatifu. So he lived a righteous life as much as yeye hakuwa Mwibrania ama hakuwa mtu ambaye anajua kanuni za Kiisraeli, alijikaza kufanya hivyo kama wao, na akawa amejitenga na maovu, akawa amekolea katika kusaidia, akawa ni mtu wa msaada sana. Sasa neno la Mungu linasema wakati mmoja Kornelio akiwa katika maombi akatokewa na malaika ambaye alikuja na akamwambia, Kornelio, utakatifu wako na matendo yako yameguza Mungu sana. Mungu ameona vile wewe ni mtu mzuri. Mungu ameona vile umesaidia maskini. Mungu ameona vile wewe una moyo mzuri. Na kwa sababu hiyo Mungu akamwambia, kwa sababu hiyo tumana sasa, utumane kwa mtu ambaye anaitwa Petro. Kwa sasa ako kwa nyumba ya mchuna ngozi mmoja ambaye anaitwa Simon. Bwana Yesu asifiwe. Utumane aletwe kwako. Na nimekata story kwa sababu ya muda, utaisoma wewe mwenyewe ukienda nyumbani isome. Wakati ambapo Petro alifikiwa, it was the same time Petro alikuwa ametoka kufunga na akawa amehisi njaa, akaamua sasa wacha nikafungue. Ilikuwa mwendo wa saa 9. Akaamua juu nimemaliza maombi wacha nikafungue. Hapo hapo Roho wa Mungu akambeba, akamuonyesha katika hali ya maono, akamuonyesha kitambaa ambacho kilikuwa na wanyama wachafu. Sauti ya Mungu ikamwambia, inuka Petro, ua hawa wanyama ule. Petro akasema, mimi siwezi nikala kitu chochote kichafu. Mungu akamwambia, usiite kitu cha Mungu ambacho amekitakasa, usikiite kichafu. Bwana Yesu asifiwe. So alipotaka kuelewa zaidi, ndio Roho wa Mungu akamuelezea kile ambacho alikuwa anamaanisha. Akamwambia kuna mtu ambaye anaitwa Kornelio, na hivi sasa akimaliza ndio alifikiwa na ule mjumbe, na akaambiwa na Roho wa Mungu, usikatae kwenda, enda kwa huyo mtu, kwa sababu Roho wa Mungu anataka kufanya kitu kwake. Ukisoma the rest, the story is quite long. Maybe for today it might be too long for me ikiwa nitaisoma kifungu kifungu, wewe ukisome. But kile nataka uelewe hapa, Petro anaongea na Yesu, sorry, Cornelius anaongea na Mungu hapa kwa hapa. Mungu anamwambia nimeona uzuri wako, lakini inabidi mtu wa mamlaka akuje akuombee. Sijui kama umeanza kupata mahali ninaelekea. Naongea na watu ambao tulisoma kuliko wazazi, lakini itabidi huyo mzazi akuombee. Itabidi utafute kunenewa baraka na huyo mzazi. Inaweza kuwa ulisoma kumshinda. Inaweza kuwa leo hii you have done more with your life than your father has done with his. Lakini itabidi unyenyekee akunenee. Ni Mungu anaongea na Cornelius, Pastor Maura. Mungu anaongea na yeye, lakini anamwambia sasa tumana uletewe Petro. Petro aje hapa akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna wengi wale wa the new school of life, watu wanajisomesha mambo yao, hataki ya Mungu. Watu wanasema ninaombewa kwa nini? Unaendaga kuwekelewa mikono kwa nini? Si ujiombee. Tell your neighbor, kuna mambo si ya kujiombea, kuna mambo ni ya kunyenyekea. Neno la Mungu linasema Kornelio actually ni maombi alikuwa anaomba, na neno linasema maombi yako yamefikia Mungu, lakini ndio ijibiwe itabidi mtu wa mamlaka. Kwa hivyo tafuta Petro akuje akuombee. Hapo ndipo Petro anaambiwa hata kama huyu mtu ni mnyama wa nje, ni mtu ambaye si Muibrania, itabidi ukubali uende kwake, uende umuombee. Na wakati ambapo alienda pale, Nyumba yote ya Kornelio ilijazwa Roho wa Mungu. Sasa ikaanza kuwa ni jambo linashangaza kwa kuwa watu walifikiri Roho wa Mungu ni wa Waibrania pekee. Sasa ukisoma utasoma pale, utaendelea. Sasa mahali ambapo tumesoma mwisho, tumesoma kuhusu mtumishi wa Mungu Sauli ambaye alikuwa na uovu mwingi kinyume na kanisa, na akaamua siku moja kwamba ataenda Dameski. This story kutoka Sunday school munaijua, but ufunuo wa ndani ndio nataka ubebe. Wakati ambapo alikuwa ameamua ataenda kwenda kuangamiza kanisa, Yesu mwenyewe akamtokea. Sema Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Yesu mwenyewe alimtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Akauliza, ni nani Bwana? Akamwambia, ni mimi Bwana ambaye unatesa. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla macho yake ikafungana, ikawa na magamba, akawa hawezi akaona na hawezi akajitoa katika hiyo hali. Sasa wakati ambapo Yesu alimuongelesha, Yesu alimtuma kazi, akamwambia, ninataka sasa ukahubiri injili yangu. Badala ya kutesa watu wangu na kunitesa, mimi nataka nikutume ukahubiri hii injili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo ndio kwa huo upofu wa siku tatu, badala ya Yesu amponye, anamwambia atafute mtu ambaye anaitwa Anania. So ni kwa nini Yesu anakutuma kwa mtu ila hali yeye mwenyewe ndiye munaongea na yeye? Umeenda Heaven's Gate, umefunga 21 days, Mungu amekwambia vile anakuja kukufungulia njia, anakwambia vile anakuja kukubariki, alafu mwishowe anakwambia sasa enda kwa pastor akuombee. Ama pia zingine unaambiwa hebu enda uombe baba yako msamaha. After hiyo sasa utapata mamlaka ya kuweza kuendelea. Mpaka hapo tumeelewana? So are you beginning to see how God works? You might be everything you are, lakini hauwezi kiuka mamlaka. Na Mungu ni Mungu ambaye ako na order. Ikiwa ni Yesu mwenyewe anaongea na leo nimesema nafunza, so nafurahia utaratibu leo. Sitaki mambo mingi, nataka ushike point after point. Praise God. Ndiye ieleweke zaidi, nipatie Genesis, sorry, nipatie Hebrews. How do we put it? So nipatie Genesis and then I'll refer to the same in Hebrews. Genesis 14 verse 18, only two verses, and then we can get the explanation in Hebrews. Genesis 14 verse 18. Rudi mstari mmoja tu nyuma, we pick the context. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Now, mark these two verses, very important for us today. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. In English, and then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was priest of God Most High. And he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, creator of heaven and earth. Abrahamu na abarikiwe na Mungu, sorry, akambariki Abrahamu akisema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Aha. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. And this is the beginning of tithing, but it's another context. It's something we can talk about another day. But Ibrahimu niye alianza ikiwa njia ya kumuinamia mtu. Twende Waibrania 7, Hebrews 7. We start from verse 1. And because ni kuconclude, tuna conclude, I know you umeelewa mambo mengi so far. But I want us to gather all these things together and then we take action. Wengine itabidi beginning today uanze kutafuta mzazi aende akubariki. Itabidi uache hasira hata kama ulikosewa, uende ukabarikiwe. Si niliwaonyesha by example? Nilionyesha by example. Sababu ukiwa mwenzako mwambie itabidi unyenyekee. Sunday tulisoma kitu ambacho hata hii wiki tu nilikaa tena nikitafakari. Hagar Ule msichana wa Kimisri ambaye alikuwa amepeanwa na Sara kwa Ibrahimu ndio wakapata Ishmaeli. Wakati alipata mimba alianza kudharau Sara. Na wakati huo Sara naye kudefend territory yake akaamua kumtesa. Na wakati ambapo alianza kulalamika, Mungu akaambia Ibrahimu, we sikia kile Sara anasema. Sasa hapo ndipo ule mwanamke alitoroka. Na wakati alitoroka, malaika wa Mungu alimkuta jangwani akamwambia, unafanya nini hapa? Akamwambia, rudi unyenyekee kwa Sara. Huyo bosi wako, enda unyenyekee kwake. Maana nitakuja kubariki hata huyu mtoto wako Ishmaeli, lakini lazima urudi ukanyenyekee. Lazima urudi ukanyenyekee. Na juu mwingine anajifanya si yeye, naambia we basi mwambie itabidi urudi ukanyenyekee. Hamwezi ishi miaka yote mumefuriana na baba yako. Hamwezi ishi miaka yote mumekosana na mama yako. Na mwingine atasema, pastor, umeongea kitu Sunday mingi sana. Hata leo ni wewe naambia. Hawezi ishi umekasirikia baba yako wa kiroho ama wa mwili. Itabidi unyenyekee juu ako na kitu hauna. Wewe kile uko nacho ni promise, lakini baba kile ako nacho ni neema ya kufanya promise itimie. Okay, wacha tusome Hebrews utaelewa. Hebrews. Oh, aha. This Melchizedek was king of Salem and priest of God Most High. He met Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him. Ibrahimu angesema, mimi nilishakutana na Mungu mwenyewe. We mwanadamu unatokea wapi unaniambia unanibariki? Come on. Na ngoja area zenu zivute haraka. Ibrahimu angekuwa mtu wa kiburi kama sisi, yeye angesema hivi, mimi nilikutana na Mungu, because this is way after Abraham amekutana na Mungu mara tatu. Ile ya Mungu na Ibrahimu. Mungu akamwahidi atambariki na uzao kama nyota za angani, mchanga wa baharini. Tena Mungu akamwahidi vile atampatia hiyo nchi yote. All these were promises. Then one time, kabla hizi promise hazijatimia, Mungu akampatia opportunity ya kukutana na mamlaka. What you do before authority is what determines what you become with your promises. Write that down somewhere. If na wale watu wa status za WhatsApp, hiyo ni ingine uweke hapo. Praise the living God. What you do before authority ndio huwa ina determine what happens to your promises. God can promise you everything ukiwa umelala. Uamke mpaka ukiwa umeshika pillow ukidhania ni ile financial breakthrough yenye ulikuwa unaona usiku. But God must submit you before authority. Aone how you react to authority, because authority is God himself. So najua hutaiona Mungu na macho. Anaekaga watu kwa maisha. Anakwambia baba yako awe mlevi ama awe sober, bado huyo baba ndiye mamlaka. Vile utabehave kwake ndivyo ungebehave kwa Mungu ikiwa Mungu angekuwa anatembea na mwili. And we have believers all over wenye waliacha hata hawezi salimia baba yao kwa sababu anakunywa. Hata hawezi enda nyumbani tena kwa sababu mama yao hajaokoka. Usiwe mpumbavu. You can have all the promises of God in your life, but the day you know how to bow before correct authority, ndio siku ahadi zote kwa maisha yako zitaanza kutimia. Geukia mwenzako mwambie uko na ahadi mingi. Na umwambie with conviction na sauti, mwambie wewe uko na ahadi mingi na maono kubwa kubwa. Muulize umenyenyekea. That's the point. Are you together, pastors? Lazima ujue kunyenyekea. Okay. Abraham gave him a tenth of everything. First, his name means king of righteousness. That jina Melchizedek linamaanisha king of righteousness. Then also, king of Salem means king of peace. In other words, and this is a story for another day, Mungu alichezea Ibrahimu karata. Yule alikutana naye akimuita Melchizedek ni Yesu. It was kwa katika masomo ya Biblia kuna Maelezo ya vile Yesu alikuwa ama vile Mungu alikuwa anatokea kabla ya Yesu kuzaliwa. So this is one of those encounters. Na ndiye anaitwa King of Salem. Who is the Prince of Peace? Who is the Prince of Peace? Hallelujah. And who is the King? Who is the King of Righteousness? So ni Mungu alikuwa amefanyia Ibrahimu kama kamtihani, aone vile atabehave mbele ya authority. Aha, neno linasema he was without father or mother, without genealogy, without beginning of days or end of life. Nani huyo? Hii kanisa iko kanisani kweli? Ni nani alikuwa bila mwanzo na bila mwisho? Nani alikuwa mwanzo na nani atakuwa mwisho? Revelation chapter 1, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. So we are talking about Jesus, but that's a story of another day because itanipeleka kwingine. Without beginning of days or end of life, like the Son of God, he remains a priest forever. Verse 4, just think how great he was. So great that even the patriarch Abraham gave him a tenth of the plunder. Praise God. Can I tell you something? Huwezi tithe kwa kiwete pale kwa barabara. Huwezi tithe kwa maskini nyumbani, kwa maskini nyumbani. Huwezi tithe kwa children's home. Not unless you don't understand what tithing is, and that is not our topic today. I just want you to see what Abraham was doing. Abraham was giving a tenth of his wealth, ikiwa njia ya kuheshimu mamlaka mbele zake. And even when we do it kwa madhabahu, tunakuwaga tukiheshimu huyo Mungu, si pastor, huyo Mungu ambaye ako kwa madhabahu. Ndiye huwa tunapelekea sehemu ya kumi, na ndio tithing has remained mtihani mkubwa sana wa kiroho. Those who don't pass that test, you don't pass any other spiritual test. Story for another day. Because you must pass the test of honor. In your walk with God, promises aside, you must pass the test of honor. And you can't fake honor. Bowing is not honor. Honor is inside. Neno linasema, na kutoka ile siku ambayo Hagar alipata mimba, ikawa Sara amedharaulika moyoni mwake, akimuona anamkosea heshima. Huwezi enda nyumbani ukadanganya fadhe vile unamheshimu, yet kwa roho yako unajua, unamuonaga, unaonaga kama huyu ni mjinga wa mwisho kwa hii dunia, na wakati hayuko unamuongea. Na ndio maana Miriam na Aaron wanapata ukoma kwa sababu wanaongea Musa kinyuma nyuma. The point is they did not honor him in their hearts. And the Bible says honor your father and mother. Haujaambiwa your good mother and your good father, umeambiwa your mother and father. Awe ni yule anakunywa anatukanana, honor them. Iwe ni father mwenye mlitoa kwa mitaro, honor them. Kuna mwingine aliniambia, pastor, kama kuna kitu ulinishtua ni kutuambia hata father akaja kuja na gashungwa nyumbani, sisi tujifanye hatukuona na tutoke tuende. Praise God. Why? Hiyo boma ni ya nani? Ni ya nani? Sheria zake ndio zina. So akianguka anaanguka mbele yake na mbele ya Mungu wa nyinyi. Na makosa yote mnaona pale, hamwezi kalisha baba kumsomea. Tokeni muende. Ukiona imekulemea we enda, dumisha heshima. Story for another day. Just think how great he was. He was so great that even the patriarch Abraham, ana Kiswahili, basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara zake ama vitu vyake. Tuendelee. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani. Aha. There is a verse I hope I can get.
Yeah, we are not yet there. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani wana amri kuchukua sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. 6. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alichukua sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Now get this in English, this verse in English. Yet he collected a tenth from Abraham and blessed him who had the promises. Abraham had promises. Melchizedek had authority. The authority activated the promises. The authority of your father activates hiyo masomo yako ikusaidie. Nakwambia utakuta baba mwenye haezi akafuatanisha A, E, I, O, U. Wa siku hizi wanasoma? Sisi ndio tulisoma. Wa siku hizi ni abugudu. Heri yetu. Heri A, E, I, O, U. Praise God. Unaweza kuta baba ambaye haelewi tofauti ya kitabu cha hesabu na cha English, lakini ako na authority ya kuactivate masomo ikusaidie. That's why we have very many learned people who are not wise in life. Na unakuta ujisaidii na masomo yako mpaka wakati ambapo yatanenewa baraka, yataruhusiwa yakusaidie. Heya. Sauli, umekutana na Mungu, amekwambia anataka kukutumia. Hata kile unasikia watu hawasikii, kile unaona watu hawaoni, lakini anakwambia utafute mzee mmoja anaitwa Anania, huyo ndiye atakuwekelea mikono, ndio yale mambo ambayo nimekuwekea kwa kiroho, authority yake itafanya yakuje in the physical. Ndoto uliota, hebu enda utafute mtu wa mamlaka, huyo ndiye atafanya itokee in the physical. Bidii zote umefanya, hebu enda utafute mtu wa mamlaka. Hana ameishi miaka mingi akienda kutoa dhabihu ndio apate mtoto. Amezitoa, amezitoa peke yake. Siku moja Mungu tu anamhurumia, inakuwa coincidence, anakuwa ako kanisani analia, naye Eli ako kanisani. Eli saa hiyo ameanguka. Saa hiyo Eli Mungu hata anatafuta opportunity ya kumuua, lakini ni yeye alikuwa ameshika mamlaka kwa hekalu. Na wakati ambapo alikuwa analia kwa kona, Eli tu kwa kuguzwa na Mungu akamuuliza, mama, umekunywa pombe asubuhi kiasi hiki? Hata Eli haelewi ni nini inaendelea. Yeye hata kiroho haelewi, ashaanguka kitambo. Ndio anamwambia, mimi si pombe nimekunywa, ni kilio nalilia Mungu. Eli tu kwa authority yenye ako nayo akamwambia, enda, Mungu amesikia. Hivyo tu, enda, Mungu amesikia. So wewe umeinyenyekea? Uliza mwenzako kama ameinyenyekea, muulize tu. You are armed with certificates, but do you have authority in your life? Yes, you are beautiful. Na mimi siwezi chaguliwa Bwana na mtu yeyote, nitaenda kwao nikishaolewa. No problem, get married, go home. Huyo baba ulidisregard wakati mliokotana barabarani, utakuta tu ako pale na mamlaka yake. Ndoa imekufieka. Yeye hakuenda shule, ndoa yake iko sawa. Utamkuta tu na madhe 60 years still together. Nyinyi miezi 6 mumepelekana kotini, mumenyongana, mumekanyagana, mumechomana na maji, mumepikana na mafuta. 6 months. 60 years yeye bado ako. Na ukifuatilia naye atakwambia, wakati nilikuwa naoa baba yangu alinibariki. Wewe ulibarikiwa na nani? I'm sending people back to their homes. Wacheni kutafuta Mungu kwa hewa. Basic things of life. Authority tu peke yake. Usijaribu kufuatilia promise na kujitimizia, haiwezekani. Hii kunyamaza yenu ni kuelewa ama ni kusema toka hapo? Stoki. Verse 7, mark this verse 7. And without doubt, the lesser person is blessed by the greater. Kila wakati wewe ambaye ndio Kiswahili kitasemaje? Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mdogo hawezi bariki mkubwa. You might be richer than me, kijana yangu Letoya. Unaweza enda upate mali nyingi sana, lakini huwezi nibariki.
Inabidi utafute baraka kwa yule ambaye ni mkuu kuliko mwingine. Si nyinyi ninawalea, wale wengine tulituma, hata nyinyi nitawatuma kila mahali. Sasa hii Pastor James ako Botswana. Aende Botswana, South Africa imkubali yote na afanikiwe mbele yangu. He cannot become greater than me. In the order of things, lazima arudi kwangu. Are you together? Ndio nikuje kumbariki na kumnenea. Hata tufanye kazi gani kubwa, siwezi pita yule ambaye alinizaa kiroho. If you have your parents, please, you have a golden opportunity kuacha kustruggle in life. Tafuteni wazazi wa wabariki. Wanaume tulibaki na nyinyi hapa. Sunday we had a meeting na wanaume. And more than 250 men tulibakia, wengine mlienda nyumbani. Wale tulibakia, something funny. Mwanaume yote mwenye ameipigana na baba yake, something funny, all of them wako kwa bibi watatu. All of them, na hata hiyo ya tatu haiwaka. Waliinua mikono hapa. Wanaume hoya. Ilikuwa hivyo. So ni nini hii uniform? Letoya alipiga baba yake, amejaribu, hakuna mwanamke anaweza kukunyenyekea. Ukipiga baba yako, especially physically, hata uoe mtoto wa 15 years atakutesa. Haezi nyenyekea mamlaka yako. Na watoto utazaa watakupiga. Utarushwa thamos na mtoto wa 7 years ushangae. Tafadhali ongeeni tuone kama tuko kanisani. Tuihamwe ama niitishe bodyguard. Tuko na wewe. Nyenyekeeni mamlaka. Unajua mmezoea kuhubiriwa kwenda mbinguni. Mbinguni tunaenda. Lakini tuko hapa kwanza. Hebu hapa kwanza duniani turekebishe mambo. Hata zingine walipigana over very justifiable reasons. Kwamba hai father alikuwa amekuja sana. My friend, wacha akuje sana, bora akuui. Usiwahi pigana na baba yako, whether ni kwa maneno ama kushindana. Haleluya. Kama kuna mtu alijua kitu inaitwa yesa, ni mimi. Sema yesa. Mimi nafanyaga alafu nakuja kuuliza explanation baadaye. Ulikuwa nilifanya, ilikuwa kwa nini? Hatuwezi kaa hapa kubishana. Ati nimesema iende hivi na mimi niseme hapana, mimi naona ina hapana. Authority. Mamlaka. Bila shaka yule mdogo hubarikiwa na yule. Nipatie kitabu cha Genesis chapter 48 verse 17. Yusufu alipoona kwamba babaye ameweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Hebu kuja ushers wawili. Sasa mmekuja watatu. Sawa, kujeni basi nyote. Nani mzee kuliko mwingine? Wewe yenyewe umezeeka mpaka niliota usiku vile umezeeka. Sasa huyu Jacob amezeeka hata haoni. So kuona kwake ilikuwa ni dimdim. So wakati ambapo Joseph alifurahisha baba yake, baba akasema, nataka hata nibariki watoto wako wote wawili, I split them wakuwe ni kabila kabila. Sasa isiwe hawatakuwa kabila chini ya Joseph, wote wasimame kama watoto wangu. Sasa wakati alileta order ya baraka inafaa kuwa firstborn then secondborn. So mkono wa kulia unafaa kuwekelewa kwa firstborn. Alafu mkono wa kushoto sasa ilikuwa, acha tuseme hii ndio firstborn, hii ndio second. Sasa akienda kuweka mikono akaipitanisha, akaweka hivyo. Huyu ni Manase, huyu ni Ephraim. Praise the living God. Naye kwa sababu zake mwenyewe Joseph alikuwa anaona ile yenye inafaa kuwa kwamba huyu anaitwa Manase abarikiwe. Akaamua kuchange mikono. Huyu akamwambia, ninajua kile ninafaa, najua kile ninafanya. So alikuwa anafanya nini?
Akiwa ameweka mikono hivyo, soma. Yusufu alipoona, sorry, Yusufu akamwambia, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. 19. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. In actual sense, hawa watoto hata labda hawajaiona babu yao, wamekuja kumuonea Misri. They even don't have proper history ya huyu mzee. Lakini huyu mzee akiwa tu amefunga macho anaamua what they will become. Achia hapo, asante. Anaamua mtafanyika nini. Hebu nipatie, tumesoma mpaka 19, hebu soma 20 and then I give you just one scripture to reinforce that. Akawabariki siku ile akisema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanya kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Akaamua nyinyi wawili, yule atakuwa juu ya mwingine. Ako na mamlaka ya kuamua nani atakuwa mkubwa kuliko wengine. Hiyo mamlaka mliiacha ushago kwa nini? Father ako na mamlaka ya kuamua kama Rongai itakukubali ama utarudi nyumbani na gumboot. Ukiona ulikuja na Rongai na kwa nyumba yako kuna jembe na panga na gumboot za kwenda job, jiulize mbona ushago ilikufuata huku. Jiulize ushago inafanya nini huku? Na neno linasema mtabarikiwa mjini. Kwa hivyo kuna baraka za mjini na kuna za kijiji. So ukiona dada anatembea Rongai ama Nairobi na jembe, jiulize ni nini aliacha. Pastor, wacha madharau. Niache madharau na mimi nakwambia ukweli. Hebu geukia mwenzako mwambie ile jembe iko kwa nyumba ni ya nini? Ni wapi huku umeona tukilima? Huku unaona tukilima wapi? Shamba la mawe. Ukifuata vizuri au kuambiwa ukafanikiwa mjini. Kama umeketi karibu na mzee anakaa miaka imeenda, mwambie nisamee baba. Kama uko na baba yako karibu, mwambie nisamee. We, kama unaona miaka yake imeendaenda, mwambie nisamee. Unajua hata neno linasema na muwe munasimama wakati mtu wa mfi anapita. Haujaisoma? Hebu apostle nitafutie hilo neno. And you shall all rise before a gray-haired man. Hata kama hajakuzaa, akipitia hapo mnafaa kufanya nini? Kusimama. Chama, naona kila mtu amekugeukia hapo. Kwani wanamaanisha uko na ngapi? Wakili wetu. Hebu Genesis 49:1. We are almost done. Genesis 49 verse 1. Huyo huyo tu Yakobo akawaita wanawe akasema kusanyikeni, na nataka msome hii statement iende ikiwauma. Kusanyikeni ili, soma. Wacha kujifanya uoni. Soma hiyo uko nayo hapo basi. Yakobo akawaita wanawe akasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata. Hebu kizungu. Gather around so I can tell you what will happen to you in days to come. This is even ndivyo nimeprogram mukae juu nyinyi ni wangu. So father aliitana akiwa kwa kitanda ya ugonjwa huu, akasema jana father ni pombe inamsumbua, akakufa hadi wa leo. Hadi wa leo. Ni heri yeye alikuwa anakunywa inaonekana. Wewe unakaaga mlevi na ukunywi kitu. Haujui east na west, north and south. Muturire tu uhana uguo. So ikiwa Yakobo anajua kile kitafanyika, kwanza anaita Reuben anamwambia my firstborn, wewe ndio nguvu ya ujana wangu, hebu kuja. Anamwambia sasa hiyo hajui kumbe father ameishi na kitu kwa roho, hajaimwambia amemkasirikia, lakini aliificha kwa roho miaka mingi. Akamwambia kuja nikwambie, Wewe ndio nguvu zangu na wewe ndio unafaa kuheshimiwa na ndugu zako. Lakini kwa kuwa wakati ukiwa kijana ulipanda kwa kitanda changu ukalala na mke wangu, naambia kutoka leo utaenda ukiisha. Na kweli Ruben anaanza kuisha na akatawanyika. Ikawa huwezi enda ukute watu wanaitwa kabila la Ruben mahali, wanatawanyika tu. Mwishowe ni Musa alikuja kuwaokoa, na uzuri ndio maana tuko na ibada leo. Are we together? So that we can make right the things we did wrong. Hakuna kitu cha maana kwa maisha kama kunenewa baraka. Are we together? Okay. Ebu next year, a time like now. A time like, uangalie hii kanisa mahali itakuwa. Utajua tofauti ya kubarikiwa na kuwa na ahadi. Unaweza kuwa na ahadi hata uliahidiwa na Mungu na sauti. Ati wewe Kafiro ukira gogora adhima ai nitakubariki mpaka ziwe zinatokota. Utazingojea mpaka ujue Anania anakaaga wapi. Lazima ujue Anania anaishi wapi, otherwise utakaa zikitokota tu kwa anga ukilaumu Mungu. Waje lile, waje lile, waje lile. Nani aliahidiwa na Mungu? Nani anajua kuna ahadi ya Mungu anakimbizana nayo? Hao wengine mtaahidiwa. Mkianza kuokoka sasa mnaanza kuahidiwa. So mkiokoka mtaahidiwa. Ukiwa mwenzako mwambie okoka ndio uahidiwe. Hizo zote zinatokaka kwa mababa. Mungu akiukagi mamlaka yake. Genesis chapter 27, the last portion we read this, 27, verse 27 to 29 and verse 39 and 40. Me, I'll be done. I'll be good with this. 27. Okay, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Aha. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Aha, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aamke, si aondoke, amke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Na ni lazima usiombage baraka mikono tupu. Na mtu akikuomba baraka mikono tupu usimpatie, utakuwa unavunja sheria ya Mungu. Hata uwe mtu mzuri aje, usikubali. Sheria ya Mungu ni hii, lazima mtu atoe gharama yake. Ibrahimu ndiye abarikiwe na Melkizedek, anachukua sehemu ya 10 anaweka hapo. Isaka ndiye abariki Esau, anamwambia Esau, enda utafute uwinde nyama. Najua kuna ng'ombe, lakini wewe nataka uende ukawinde, ugaramike, ukimbizane na paa, upike wewe mwenyewe. Najua niko na bibi, lakini wewe pika ukuje uniletee, roho yangu ifurahi, nikubariki. Esau anaporudi anamwambia, amka mzee, sasa nimepata ile nyama na nimeipika vizuri, sasa amka ukule, roho yako ifurahi, unibariki. Mama anajua hawezi bariki. Niwaambie leo, not unless mzee amekufa. Mama kuwa mwerevu kama Rebeka, alijua siwezi bariki hawa. Akajua Jacob nakupenda, lakini baraka ni baba anakuwaga nazo. Wale wa mama mko hapa, wakati mnakosana kidogo kidogo, unaanzaga kuonyesha watoto wako vile mzee ni useless. Tuliongea na wanaume hapa sana. Wanaume ikifika amesomesha, sasa watoto washaenda university, wameolewa, kila kitu imefanyika, wanaona hatuhitaji aka kamzee tena. Sasa wanaanzaga kuswing madhe kama swing. Shui Australia anatembelea last born. Shui UK. Mzee amebaki na ng'ombe, ni simu tu. Ng'ombe ziko ama zimeenda? Father anasema ziko tu.
Kondoo zimefungiwa? Ziko tu. Haya. Chui, Singapore miezi 3. Mzee wale wako? US sure. Madhe anapelekwa manicure, pedicure. Anaenda anafinya finywa, amutaki akufe. Wamama hoya. Sisemi msifanyiwe, mbona mnaniangalia mbaya? Nasema ukifanyiwa kwa ile kitanda pale massage, father afanyiwe wapi? Hujanielewa? Kama uko na kucha za manicure, mzee ako na za pedicure, wewe peleka wote wangapi? Sitapendwa leo, lakini huyo mzee mliacha. Huyo mzee mliacha ushago akichunga ng'ombe juu amemaliza kazi yake. Ni mama mnazungusha huku. Mtasikia father alikufia ushago, mkuje mufanye mazishi kubwa sana ya kutisha ulimwengu. Mpaka carpet ya red imewekwa all over. Kama mazishi ingine tulienda mahali, sawa tu. Kila kitu itengenezwe. 2 million, 5 million itumike hiyo siku. Mzee mwenye kwa tumbo yake, pesa yako yenye iko kwa tumbo yake haifiki 10,000 juu father, madhe alikwambia father hajui kutumia pesa. Leta nitakuwa nampatia. So madhe anapewa 10K, father anapewa 200 bob. Madhe anasema nitampea. Alafu akibaki anamwambia hata hiyo 200 leta tununue nini? Unga. Sasa mzee anabakingi huko tu. Akitaka sigara inabidi anasokota majani. Ha? Asiwezi mpea atakunywa. So leo juu amekunywa hata akiwa ushago sasa hii amekunywa, ni zako amekunywa. Nitakuuliza hii swali mpaka ile siku kichwa yako itaamka. Saa hii hebu uliza mwenzako juu father naona amekunywa, muulize. Muulize ni yako amekunywa. So saa hii kule anatukanana kijijini, ni zako amekunywa. Mpatie akunywe. Alafu atakuwa na kuimba kama wimbo. Sema ha, niko na kijana ni lawyer. Hii, niko na kijana ni daktari. Sasa atakuwa anasema, abarikiwe kule aliko asikose ya kunitumia. My friend, utakuwa unatibu hata wale si wagonjwa. Mtu tu anaingia anasikia kupimwa tu. Nasikia ndaigo tu guthimwo. Hebu uliza mwenzako kama ina make sense. Ama umesoma kuliko hekima ya Mungu. Unajua kuna watu hii ni utoto gani? Muulize kama hii inakuingia. Aha. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea baba yake, akamwambia baba yake, babangu na amke ale mawindo ya wanawe ili roho yako inibariki. 32. Isaka baba yake akamuuliza, we ni nani? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Ruka mstari wa 39. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, kwani ni nani basi yule aliyemtoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula na nikambariki? Isaka baba yake akajibu akamwambia, aha, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. His father Isaac answered him, your dwelling will be away from the earth's richness, away from the dew of heaven above. Okay, if ukifuatilia vizuri, wale waliitwa wana wa Esau ndio hawa wa Edomu, na katika ulimwengu wa sasa ndio wanaishi Middle East, mbali na mvua, mbali na wachani kujifanya wasomi wenu nini wa masomo haiko, someni hii tunaona. Saa hii wanaishi wapi? Away from mambo ya vyakula na nini. Nyinyi ndio mnaamkaga mnapanda inamea, wao inabidi science mingi sana ndio kitu kimee. Lakini endelea uone. Away from the dew of heavens above, you live by the sword. Wanaishi na upanga. Wanaishi na upanga. Vukia Somalia uone. You live by the sword and you serve your brother. But when you grow restless, you throw his yoke from off your neck. And it goes on and on and on. Esau akaweka grudge, nini ikaendelea hivyo. And that is a story for another day. Na nimefunga.